Morning, good afternoon and good evening and also good night to those people who are experiencing night at this particular moment. Wadau, nimepatwa na mambo mengine hapa. Sijaiona kijana mdogo akiwa anajileta kwa police station. Ni kijana ambaye amejaa maghadhabu sana. As you all know, things are not working na mambo yamekuwa magumu sana. So wakati ambapo mimi nilikuwa kule ofisini, ndio senior ananipigia kwamba kuna mtu amejileta station. So nikashindwa ni vipi amejileta station na amejileta station kwa sababu ya kesi ya huyu madam anaitwa Regina. So nikasema huenda ni mtu ambaye anachunguza mali Regina ako, alafu aende ambie wahalifu wakuja wamtoe ama ambie hao watu wao wakuja wamtoe. But nimesikiza, nataka nisikize nyinyi na nyinyi pia story ya huyu kijana ambaye tunazungumza naye hapa, na tutamuuliza maswali, mtasikia yale ambayo labda ameweza kuyapitia, na najua kwamba Mwenyezi Mungu anaenda kutubariki. So kijana, habari yako? Nataka uongee kwa sauti kidogo, ndio direct unamsikia
Nakupata poa.
na unasikia huyu mwingine.
Sawa kidogo.
Kijana, nataka uongee kwa sauti, sijui ama wewe oh,
Mic iko on, naisikia.
unaisikia? Juu naona hiyo ni kama moto. Wewe ama wewe ubebe hii, beba tu hivi. Juu nataka nisikie hiyo story yako vizuri. Haina shida, wewe beba tu, hata kama itaonekana, wewe beba. Nataka kusikia story yako vizuri. Hii naona ni kama moto wake imeisha. Sijui unatusikia tukitumia hiyo moja?
Nasikia.
Sawa. So kijana,
Ndio, mzuri sana.
habari yako?
Sauti.
Unakaa mpole sana.
Na ni machungu ndo niko nayo, naumia.
Unaitwa nani?
Naitwa Eugene,
Okay. Na sasa wewe una miaka ngapi sasa hivi?
sasa nina 17.
You are 17 years.
Yes.
Na ushaanza kutoa ndevu na uko 17. Ama siku hizi mna machua mapema? Eh?
Hormone zake.
Senior, nyinyi mlikuwa mnatoa ndevu mkiwa miaka ngapi kitambo?
Ukifika 22 huko ndio unakaa inaanza kukuja kuja.
Inaanza kuja kuja.
Lakini siku hizi hormones ya vijana na yale wanakula wanamea haraka.
Usiogope, beba tu kitu vizuri. Naona uko tense. Hakuna mtu atakushika hapa. Mtu atakushika hapa hakuna. Sawa sawa? Ya, umejua wakati ambapo umekuja hauwezi kuja kama wewe ni mtu mbaya, si ndio? Yeah, so usiogope, nataka tu kuwe free na sisi na tukaweze kusemezana kama wanadamu wote. Unanielewa? Kwanza mimi haswa mimi siwezi nikakufanyia kitu kibaya, hata kama ungekuwa sijui umefanya nini. Nitakusikiza na tutapatana na tutaongea. Sawa sawa? Yeah.
Yale machungu unapitia unasema.
Sawa sawa. So wewe nini imekuleta station?
Kenye imenileta huku nimesikia Madam Regina anatafutwa na vile ameniharibia maisha yangu, nimeamua kukuja, nitoe yenye niko naye, hata kama mnaweza nipatia niende na yeye. Ndio.
Uende naye wapi?
Ameniharibia maisha.
Uende na yeye wapi? Hiyo ndio swali langu.
Nilikuwa namtafuta, alikuwa namtafuta nimmalize.
Wewe pia unataka kumaliza?
Ndio.
Kumaliza aje?
Vile ameniharibia maisha yangu, ndio nilikuwa namtafuta.
Anakuharibia kinjia gani?
So unataka kumuua. So umekuja kuua madam kwa police station.
Ikiwezekana mnaweza nipatia niende na yeye. Nataka ni kushikwa, niko tayari kushikwa.
Unataka kumuua.
Ikiwezekana.
Shida ni nini?
Hebu niambie, umejua ndio useme ya kwamba unataka kuua Madam Regina na ushikwe uende ndani na ujali, ni kama kuna kitu ambacho kinakuumiza ama kuna machungu ambayo uko nacho. Ni machungu yapi ambayo uko nayo ndugu yangu?
Amenipitisha maisha mingi, amenitumia kimwili, nimefanya mambo machafu juu yake, nimeangamiza wachache kwa ajili yake. Sasa maisha yangu imeharibika hivi.
Alikuwa anafanya aje?
Amenitumia.
Kivipi?
Amenitumia kimwili, kunidunga madawa, kunitumia.
Anadunga dawa kwa mwili yako?
Anadunga kwa mwili yangu ndio ili anitumie vizuri, juu bado mimi ni mchanga siwezi.
Hii kutumiwa, kutumia ni nini? Unajua mimi nasikia tu amenitumia, anadunga madawa ananitumia, ni nini hii?
Amenitumia kingono, kutumia mwili yangu kujinufaisha yeye mwenyewe. Anidunga madawa ndo kitu yangu iweze kusimama atumie. Maisha yangu imeharibika hivyo.
Alikuwa na kudunga dawa ndio sehemu yako ya siri isimame vizuri
Ndio, juu siwezi.
na yeye atumie. So yeye ndiye alikuwa anatumia ama hata wewe ulikuwa una enjoy?
Hapana. Yeye ananitumia kuniforce, kuniweka nifanye mambo zingine yenye sitaki.
Na ndio ifike hapo, mlikutana naye aje?
Nilikuwa nyumbani na ndugu ya babangu. Alikuwa anamtembelea na magari kutupatia vitu. Siku moja akatupatia maswiti tukakula. Kutoka hapo kukula switi, kuamka nikajipata niko kwa nyumba ingine. Nyumba kubwa imejaa vitu, sikuwa najielewa. Kuangalia angalia kando, nikaona siko peke yangu, kuna watoto wengine.
Wakati huu ulikuwa tu ni mwaka gani? Ulikuwa tu 17 years?
La, nilikuwa na miaka 12.
Ulikuwa na miaka 12?
Ndio. Tulikuwa tumetoka kuzika wazazi wangu, walifariki kwa ajali. Sikuwa na mtu wa kunilea, ndo nikachukuliwa na huyo.
Na huyo uncle.
Ndio. Sasa hivyo hivyo nikajipata niko kwa nyumba ya huyu mwanamke na watoto wengine wanalia. Kuangalia angalia, wanaume wengine wawili wakaingia, wanachukua mtoto mmoja mmoja, wakienda naye, mwenye ameenda naye hakuna mwenye anarudi. Watoto wakachukuliwa, wakachukuliwa, wakabaki watoto kaa tatu. Ndo mwanamke mwenyewe mnono hivi mweusi akaingia. Kaangalia kando, akaona nimekuwa peke yangu, akanikaribia, akaanza kunishikashika, akaangalia mwili yangu, akaona iko sawa, akasema huyu mniachie, kuanzia leo atakuwa mtoto wangu. Kutoka hapo mambo ya shule nikasahau. Alikuwa akinilea, kunipea chakula na kila kitu.
Okay, hebu shule uliacha ukiwa class?
Vile wazazi wangu walifariki nilikuwa na miaka 12.
Na shule uliacha ukiwa class?
Nilikuwa darasa ya sita.
Darasa sita.
Ndio.
So wewe uliachia class 6. Na ulikuwa una perform aje shuleni?
Kusoma nilikuwa nasoma, najituma. Sikuwa napitisha namba 3. Sana sana namba 1 nilikuwa nashikilia. Lakini vile wazazi wangu walifariki nikaanza kushuka mpaka namba 3. Hivyo hivyo after kuchukuliwa mambo ya shule ikaharibika hivyo.
Aendelea. So what happened baada ya yeye kusema atakulea?
Akanichukua, nikakuwa mtoto wake, nanunuliwa vitu za kifahari. Naishi vizuri lakini mambo ya shule hataki. Akaanza kunifunza mambo yake. Saa ingine kuchinja vitu. Siku moja akanichukua, akanipeleka kwa nyumba lina giza.
Nyumba yenye kuna giza.
Ndio. Akanipatia kisu moja mrefu. Akaniambia leo nataka ujaribu kitu ingine hapa. Nadai kukufunza. Nikaekewa hapo mwili imefunikwa. Akanipatia kisu nikashika kwa mkono.
Kushika kisu kwa mkono, akaniambia nataka ukate hii imefunikwa. Nikamuuliza ni nini, akasema we kata. Kufunua nikapata ni mwili ya mwanadada mchanga sana.
Mtoto msichana.
Ndio. Akaniambia nataka urarue. Nikakataa. Hizo nilikuwa mchanga nalia. Akachukua kisu na mkono yangu akanifunika macho. Akamdunga huyo mtoto, damu ikaanza kumwagika. Hapo nikachanganyikiwa. Nikaanza kulose, sijielewi, sina fahamu, sijai angamiza mtu kwa maisha yangu. After hapo nikaenda nikaogeshwa, nikavalishwa nguo zingine. Kutoka hapo mwili zingine nikaona mimi vile ni mchanga sana, nina uoga, siwezi timiza. Kuanzia hapo ndiye akaanza kunidunga mashindano ili sehemu yangu ya mwili iweze kufanya kazi vizuri, kujinufaisha yeye mwenyewe. Kila hapo anahitaji kujinufaisha, ananichukua, dunga shindano, dakika 2 mwili yangu imechemka, kitu imesimama, ajinufaisha yeye mwenyewe bila kibali yangu.
Amefanya hivyo kwa muda gani?
Kwanza kunitumia kimwili nilikuwa na miaka 15 hadi wa saa hii nimefikisha miaka 17.
Hey. Oh.
Ofisa, hii ni kali sana. Naona madamu amefanya mambo mingi sana.
Oh my God. So ndio maana umesema ukuje kwa station upewe tu nafasi umuue, hata kama unaenda jela uende.
Ndio.
Na huyu anko yako ako wapi sasa?
Vile nilichukuliwa, nilimwacha huko nyumbani, lakini namuonanga akikuja na gari kwa madamu, gari kubwa, wanaongea na anaenda, sasa sijui anaendanga wapi.
Utatupatia location ya kwenyu, si ndio?
Naweza wapeleka.
Okay.
Kwa hivyo tukienda anko tutampata.
Ni boma yake.
Na hii maneno umeshare na mtu mwingine isipokuwa sisi?
La.
Hujawahi ambia mtu. Na unaishije hata usiku ukilala kwa hii maneno?
Nimekuwa na depression mingi, huyo mtoto akinitokea nalala, siwezi pata usingizi, naamka, mtoto wenyewe nimeangamiza. Damu yake bado inanifuata.
Na amefanya hivi watoto kama ngapi hivi? Wale wameua ukiona ama wale amekupatia ukaua?
Watoto wengi, gari inakuja inachukua mwili, wenye wako uhai na wenye wamekufa pia. Sijui wanapelekwa wapi.
Oh, na hii gari umewahi ona namba? Ushawahi shika namba ya gari moja?
Gari hupakiwa nje.
Oh.
Mwili zinabebwa na body bag zikipelekwa nje kwa gari na gari inatoka.
Afande.
So
Na huyu mtoto amepitia mambo mabaya sana. Na angali mdogo.
So uko 17 na ulishalazimishwa ukaua.
Ndio.
Na ukasema uko kwa depression. Na sasa tukikupatia madamu ama tukipatia Regina umuue, utafeel vizuri?
Yeah.
Ni kumuua tu nataka ndio feel vizuri. Hiyo itakusaidia sana.
Naona hivyo juu angekuja kwa maisha yangu, sasa ningekuwa namaliza shule, lakini saa hii bila shule hakuna kitu naweza fanya.
Hey. Senior.
Yes.
Mi kuna mambo mengine nasikianga mpaka nashindwa na kuongea.
Ni machungu, hata mimi nasikia moyo wangu inatoka damu. Naishi uchungu yale ambayo huyu kijana amepitia. Na ndio nilikwambia huyu madamu anafaa yeye adungwe ile sindano akufie huku kwa sel. Juu sasa hii maneno amefanya, unafikiri amefanyia watu wangapi? Na maisha ya huyu kijana unajua iko katika hali mzuri. Ameharibu maisha ya huyu kijana. Juu akiwa hai, huyu kijana akimuona, maisha yake imeharibika. Inafaa kijana awekwe pazuri, madamu aendelee kutuonyesha hao watu ambao wanafanya nao hii mambo na boss wake. Juu hawezi kuwa anafanya hii kitu bila boss. Kuna ule ambaye amesimamia hii kitu. Tukiweza kuwapata wote, tunakumbuka alitaja kijana wengine hapo juzi. Na inafaa leo tuende tuangalie Madam Regina mali yuko na huyu kijana tupeleke nyumbani, atuonyeshe mali alitolewa, then tuweze kumsaidia, kwa sababu hata mi naishi baridi kwa yale ambayo huyu kijana amepitia. Siishi vizuri, naishi baridi. Huyu madamu amefanya mambo mbaya.
So kijana, hapa penye Regina alikuwa anapeleka hii nyumba ya giza hii yenye ulienda, unaweza jua penye ilikuwa?
Iko ndani ya nyumba yake.
Oh, ndani ya nyumba yake. Na nyumba yake unajua, si unajua nyumba penye iko? Unaweza tupeleka. Na hao watoto wake wenye wanasoma nje, umewahi kutana na mmoja? So inamaanisha hata nyumba yenye anakupeleka sio nyumba yenye ako na familia yake mpaka bwana yake, ni nyumba yake yeye mwenyewe yenye anafanyia mambo zake.
Kwa hivyo ni kumaanisha hiyo nyumba mara mingi wewe hulala peke yako ama anakuwaga hapo wakati wote,
Hii nyumba Hii nyumba tunaishi mimi na yeye na wafanyikazi wake.
na mara mingi halali hapo?
Mara moja moja anakuja kutembea.
Asipolala anakuambia naenda wapi?
Haachangi ripoti.
Huyu ni mama unadhani anaweza kaacha ripoti kwa mtu yote kweli?
Huo ni jambazi, huyu ni jambazi sugu.
Hey.
Huyu mtoto atatusaidia, hata ni Mungu ameleta huyu kijana hapa.
Na sasa ubaya sasa system alikuwa anasomea ni hii ya 844. Unajua 844 inaisha 2027 na saa hii class 8 haiko.
Saa hii ni CBC. Haiko.
Unaelewa? Ambapo kama kungekuwa ati class 8 inaisha pia next year, tungejaribu tupate mtu anaweza msomesha within one year.
Angeingia.
Unanielewa? Na afanye hiyo class 8 na ile, lakini sasa saa hii itabidi aanze.
Yeah.
Nita consult venye atasaidika, itabidi yeye aende na system ya CBC.
Yeah, CBC sasa.
Na CBC lazima uanze from the scratch huko class grade 4.
5. Arudi down.
Yeah. Unaona? So wewe ungependa kusoma?
Sahii kuanza shule ni ngumu. Mimi ni mtu nimeshazeeka, siwezi enda kukaa na watoto nyuma tena. Nakuwa mkubwa kwa hao wote, niko na mandevu na ni darasa la tatu.
Acha kulia. Acha kulia. Usilie.
Na sasa nini unaweza fanya kwa maisha yako sasa, ile ambayo utajisaidia nayo kujimudu ukifikiria?
Na
Sio nimeacha shule darasa la sita, hakuna kenye nimejifunza.
Na ID pia bado hujachukua. Sasa hata hakuna Jua kali unaweza fanya mahali